Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa misingi hiyo, kazi yake kubwa ni uratibu wa masuala yote ambayo yanakuwa yanahusiana na masuala ya kisheria, yakiwemo na masuala ya maliasili. Maliasili za nchi tunapozigusa, kuna sehemu ambayo utakutana na mikataba. Ukija kwenye masuala ya mikataba, ni masuala ambayo ni ya kisheria. Kwa misingi hiyo, wizara imepewa jukumu la kufanya uratibu wa masuala yote ambayo yanahusiana na vitu vyote hivi.
Utajiri wa nchi, maliasili za nchi, mwananchi anahusika vipi hapa kama ni masuala ya kimikataba? Si mimi mwananchi najua naishi Tanzania na haki yangu kuishi kama Mtanzania, lakini naponiambia masuala ya maliasili, masuala ya utajiri, mimi hapa nahusika vipi kama mwananchi?
Ndio. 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 Mwananchi ananufaika, anahusika kwa njia nyingi. Mojawapo ya unufaika wake ni kwamba kupitia hizo maliasili za nchi kuna mapato ambayo yanapatikana ambayo kwa namna moja au nyingine serikali inahusika, inayatumia katika kuendesha shughuli zake ambazo mwisho kabisa zinanufaisha mwananchi. Lakini pili, mwananchi ni mmoja wa watu ambao katika maeneo mengine wao ni sehemu ya karibu na vile vyanzo vya hizo maliasili. Kwa misingi hiyo ni mtu ambaye ni mnufaika wa moja kwa moja katika ama usimamizi wa hizo maliasili au kunufaika na matunda ambayo yanatokana na hizo maliasili.
Mwanzoni wakati tunaanza kuzungumza nawe umezungumzia suala la msaada wa kisheria, makampeni ya msaada wa kisheria ambayo inatokana na ile kampeni ya Mama Samia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natamani kufahamu Wizara ya Katiba na Sheria, kampeni hii kwa kiasi gani imewanufaisha wananchi na pengine maeneo yapi pia imeyagusa?
Ndio. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imegusa wananchi wengi sana, kwa maana kwamba kufikia Juni 30 tulikuwa tumefikia mikoa yote 26 ambayo ni ya Tanzania bara, lakini pia na mikoa mitano ya Zanzibar. Na katika kila mkoa tulikuwa tunaenda halmashauri zote, kwa maana kwamba halmashauri zote zimeguswa. Na katika kila halmashauri kuna kata 10. Katika kila halmashauri ambayo ipo kuna kata 10 ambazo zimeguswa na hiyo kampeni. Na katika kila kata 10 mitaa au vijiji vitatu vimeguswa na kampeni hiyo. Kwa hiyo imeenda kwa ukubwa wake, pamoja na ukubwa wa Tanzania na watu kuwa wengi, lakini kwa awamu ya kwanza imeweza kufika kwa kiwango hicho.
Na katika kampeni hii pengine mmebaini vyanzo vya migogoro hii.
Ndio. Ndio.
Ulizungumza hapa migogoro kwenye mirathi, ndoa pamoja na ardhi.
Ndio. Ndio.
Mmebaini ni nini vyanzo vya hii migogoro katika eneo hilo, maeneo hayo?
Ndio. Tumebaini vyanzo vya migogoro hususani swala la ardhi ni vingi, ikiwemo kwa mfano kuna maeneo ambayo inaweza kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzo imetokana na mambo ya urithi. Imeanza watu wameshindwana katika mirathi, inapelekea mpaka kwenye mgogoro wa ardhi, wanashindania ardhi. Lakini pili, kuna swala la ndoa. Lakini tatu, kuna maeneo ambayo wananchi wamekuwa wakiingia katika maeneo ambayo ni hifadhi au yametengwa kwa ajili ya kazi fulani ambazo ni za serikali. Kwa hiyo vyanzo vya migogoro ni vingi na vinapishana kulingana na eneo na eneo. Lakini hasa kwa ardhi, migogoro sehemu kubwa ni hiyo. Migogoro mingine ambayo tumeipata ilikuwa inahusiana na masuala ya matunzo ya watoto ambayo chanzo chake kikuu ni swala la ndoa. Ingawaje migogoro ya ndoa nayo ni moja ya vitu ambavyo tuliviona kule, lakini yenyewe pia inaweza ikazalisha pia tatizo lingine ambalo ni swala linalohusiana na matunzo ya watoto. Ni vitu ambavyo tumeenda tukavikuta pia uwandani. Ndio.
Na baada ya kubaini hayo sasa, Wizara ya Katiba na Sheria imeona ni nini kifanyike ili kuondosha hii migogoro, mfano katika ndoa, masuala ya malezi, matunzo, lakini swala la mirathi tumeshagundua kwamba tatizo ni hili.
Ndio. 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 Ndio.
Swala kwenye ndoa hizi ndio labda pengine zinavunjika kwa sababu moja mbili.
Ndio.
Wizara mmegundua nini cha kufanya kuondosha haya?
Ndio. Baada ya kugundua hayo, wizara tumetoa ushauri wa kuhusiana na namna ya utatuzi wa migogoro ya namna hiyo. Ushauri wa kwanza kuhusiana na masuala ya ardhi na magomvi ambayo yanatokea nyumbani ni utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala wenyewe unavyofanyika haumwachi mshindi wala aliyeshindwa. Mnakutana hapo katikati. Utakubali kuachia kidogo na mwingine atapata kidogo, lakini pia na yeye kuna kitu ambacho atakipoteza na wewe utanufaika nacho. Kwa hiyo hiyo tunaona kwamba ni nani ambayo ni kubwa sana, hatua kubwa sana ambayo tunaamini kwamba inavyotumika inaokoa gharama Za mwananchi ambazo angelazimika kuzilipa, kwa mfano kuendesha kesi, kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia mwisho wa migogoro hiyo watu wote wanabaki wakiwa ni ndugu, ni marafiki, jamii kwa ujumla, yani inajenga jamii ambayo mwisho kabisa inakuwa inaendelea kuheshimiana na kuaminiana. Kwa hiyo hilo ndo kubwa kuliko zingine. Lakini pia wananchi tunawaelimisha na kuendelea kuwahimiza kufuata taratibu kama maeneo ya kumiliki maeneo ya ardhi, ahakikishe kwamba hazidi katika mipaka kuingia katika maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kazi fulani ambazo ni za serikali au za kijamii. Lakini pia upande wa mabaraza ya kata, kwa sababu kuna sehemu ambayo migogoro mingine ilikuwa inasababishwa na mabaraza ya kata. Mabaraza ya kata sasa hivi yana jukumu la kufanya usuluhishi wa migogoro, sio kutoa maamuzi. Lakini kuna maeneo mengi ambayo tumekuta kwamba yalikuwa yanaendelea kutoa maamuzi ya kesi badala ya kutoa usuluhishi wa migogoro. Sasa katika nani hiyo unakuta mgogoro unaendelea kuwa mkubwa badala ya kusuluhisha kitu ambacho kama nilivyoeleza awali kwamba kingesaidia jamii kuendelea kuishi vizuri, lakini pia na kupunguza zile gharama ambazo wananchi wangeenda kwenye kesi.